Mashabiki bwana wamemtaka bwana Diamond Platnumz kwa sababu ameshakuwa legend, basi aache mziki na afanye mambo mengine. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV. Kuwa kwanza basi kulike, kucomment, kushare, and don't forget to subscribe ndio kwa kwanza kupata udambu udambu na mavituzi ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Taifa Spasa ambaye nakuletea mchongo mzima. Unajua bwana, Diamond amefanya mziki kwa muda mrefu na amekuwa sasa ni kama legend. Watu wameendelea kucomment na kusema kwamba kwa wakati huu hapa bwana Diamond Platnumz amekuwa legend, so inabidi sasa stop kufanya mziki na aendelee basi kuendelea kuwatangaza wasanii wengine, kwamba inabidi kutokana na record label aendelee basi kuchukua wasanii wachanga na waweke kwenye record label yake, kwa sababu tumeona wasanii wengi kadha wa kadha kama Jay-Z amekuwa ni mkongwe wa kufanya mziki kwa muda mrefu pamoja na mke wake I mean Beyonce, lakini wao sasa wameamua sasa kustop mziki kwa wakati huu hapa na kuendelea kufanya mambo yao, kwamba Jay-Z kuna record label yake kwamba anawatangaza tena wasanii wachanga, anachukua wasanii ambao wana vipaji kutoka chini na kuwafanya wawe juu. Lakini hivyo hivyo kwa mke wake basi nikimzungumzia basi Beyonce, naye ameamua basi kufanya branding ya vitu vyake ambavyo yeye anaviproduce. So wasanii bwana, wananchi I mean, basi mashabiki wameamua sasa kumwambia Diamond Platnumz hawezi kuacha mziki kwa sababu amekuwa ni mkongwe. Tumeona wakongwe wengi Tanzania, ukimzungumzia basi Dully Sykes kwa sababu ameshakuwaga akifanya mziki mzuri na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia, amekuwa akitrend enzi hizi, lakini sasa hivi kama design ameamua kustop mziki na kuendeleza basi maisha yake, kwa sababu unajua bwana umri unaendana na kile kitu ambacho wewe unakifanya. Kwa baada ya Dully Sykes kupumzika basi mziki kwa wakati huu hapa, basi naye Diamond kwa sababu anaendelea kwenye ile age ambayo anaenda kuwa mtu mzima. Kwa ukishakuwa mtu mzima bwana, unakuwa na majukumu mengi, familia. Kwa hiyo sasa inabidi ustop kuna baadhi ya vitu ili uonekane kama baba wa familia, ili uonekane kama mume, ili uonekane kama ni mtu ambaye unaweza kufanya vitu vya kiutu uzima zaidi. Kwa ameshauriwa bwana stop mziki, nanili aendelee kuwasaini wasanii wengine ambako wataendelea kupata pesa. Sio lazima upate pesa kupitia wewe kuimba. Kwa baada ya kuwasaini wasanii wengine ambako ataendelea kumuingizia pesa, ataendelea kumletea shows, kwamba yeye ndo atakuwa ni manager, ataendelea kuwa brand, ataendelea kupata pesa kama zote ambazo tena ni zaidi ya zile za awali ambazo yeye amekuwa akifanya muziki, kwa sababu akisaini labda let's say wasanii 10, then wote wakaenda kufanya shows au wakaenda basi kufanya matangazo, kwa zile hela ambazo anazipata kupitia wale wasanii zinakuja moja kwa moja kwake, kwamba hata kama atagawana na hao wasanii, lakini yeye atakuwa ameingiza pesa nyingi kutokana na kwamba yuko na wasanii zaidi ya 10. So kwa wakati huu hapa Diamond ameshauriwa na watu mashabiki kwamba stop mziki, afanye vitu vingine vya kiutu uzima. Tunakwamba basi hii hapa ni The Third. Endelea kuwa kwanza ku like, ku comment and don't forget to subscribe. Uendelee basi kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu.